Yes, I goes by the name Eric Odhiambo, freelance journalist from Nairobi, Kenya. Now there is something ambayo nimehisi, and if I don't talk about it, it might remain that way. Since the current regime resumed their so-called reign, ama they have resumed, ama tuseme kwamba assumed, na kwamba resume ama assumed, hiyo English ni ngumu but ni sawa. Now there is something you guys you need to understand inafanyika, ni kwamba tumekuwa na mambo na vifo mingi sana. If you guys you understand, kumekuwa na vifo mingi sana. Mimi from 2022, the current regime venye waliingia tu kwa ofisi, vitu mingi zimekuwa zikifanyika, and that is the true thing. I don't know exactly ni which department inapata kulegeza sana kamba ama ijapata kukaza kamba, because currently tumesikia stories za Kware, tumesikia stories za wanawake kupata kuliwa, ikapata ku rise juu sana kuliko hata stories zingine. Tumeenda pale Kware, mambo yakawa ni ngumu sana mpaka the process ya Kware, if you guys understand, the process za Kware zilipata kusimamishwa na pale ikapata kupigwa tarubini na watu wakasema kuna mtu ambaye anafaa ku access that premises. So the process ya kujaribu ku retrieve zile mwili zilipata kunyamazishwa na zikawachwa. Now I goes ahead again today, there is this now part ambayo so far nimehisi tu where this is now terrifying moment. The issue ya the Lang'ata, ya that kwamba wa mtu alienda Lang'ata na akapata zile mifupa za binadamu. Mifupa za binadamu watu wanasema zilikuwa zimejaribu kuchemushwa, zile zilipatikana pale Lang'ata Cemetery. Kuna vitu ambazo so far zini add up. You feel mpaka na feel how are mpaka wale watu ambao tulipata kuwazika pale. Do you guys normally check to mnaenda pale kuangalia hizo kaburi labda tu kwa visit, as much as tunajua kwamba walipata kufariki tukawazika? Do you normally guys go there to check if somebody alikuwa alizikwa huko 2007 and it was from your family members? Mshaienda huko mkaangalia kaburi kama ni ile kaburi kwa hapo? And why do we have permanent? Kuna sijui permanent na zingine si permanent. Have you ever heard of that situation? That permanent sijui inaonyesha tu kwamba guys, imefika point mpaka mimi na feel vibaya, ni kwamba ukienda kuzika mtu kuna huwa na zile kumbukumbu unatamani kwenda pale kujaribu kuangalia na kukaa pale kujaribu kuombolea. Yani unakumbuka the moment you see, unaona ile grave pale, unakaa chini, unakumbuka zile vitu mmefanya pamoja, and there is a kind of feeling ambayo inakuja kwako. I want to talk about the issue ya cemetery. I don't know exactly why it has really, mi sijui venye imeni hit. Let's talk. Hii wacha tuwache kuangalia venye wanawake wameuliwa nini nini. I want to talk about exactly the situation ambayo ina happen at the cemetery. Yeah? Mbona tuko na watu wengi? Mbona we kona depart, like why do we have to pay? Sijui kuna pesa, kuna watu wanalipa 40,000, that is a permanent, sijui kaburi permanent, wengine sijui ingine si permanent, ambapo what do you mean si permanent? Huh? Why, what do you mean si permanent? Because mi najua if somebody nimemzika hapo, anasema kwamba he alikuwa one of my loved one, I'll come even after 20 years mahali ambapo nilimzika, nikae hapo, nitulie, nimkumbuke. You see the memories, because when I sit there and I look at the grave nini nini, kuna vitu mingi nakumbuka sana. Why do we have to just go? Why don't we respect these people? Why don't we respect them? What is happening? What is happening? What is happening at the Lang'ata Cemetery? What is happening? If you guys mlipata, I'm giving you people tasks, ni kwamba if you guys mlipata kubury your loved ones, and indeed this is somebody who you guys you try, mlikuwa mnampenda sana, mlikuwa mnamwamini, I want you guys to go back, just check where you guys buried this your fellow or this guy, because nowadays I don't know exactly, you don't even visit them after. That's when nakwambia when you are still alive, watu wakupendi, ba ukishafariki, hiyo time utafariki watu watakupenda, and then siku kadhaa kadhaa watu watakusahau. You see how things work. Mi najiuliza, Lang'ata Cemetery, jana juzi juzi kumekuwa na hizo scandals, mara sijui kuna mifupa za binadamu zimepatikana kwa gate hapo, sijui around hapo. I'm asking myself, why were they taking them there? Where were they from? Because kuna vitu ambazo hazi add up, ama zilitolewa kwa kaburi, huwa wanatoa watu wanaenda kufanya hivi, alafu wanachukua wanarudisha pale. Unazika mtu wako leo, wanachukua hizo vitu wanaingiza, wanaenda nazo, wanafanya nazo vitu zao, alafu baadaye wanarudisha hizo mfupa hapo.
I don't know, mimi sielewi. Sielewi kabisa, sielewi. Sijui kama wanachukuaga hizo unazika mtu leo, wanakuja wanafungua, baadaye mkishatoka, if you guys don't pay a lot of attention on them, wanakuja wanafungua, wanafanya nazo vitu vyao, wanachukua hizi vitu wanarudisha pale. I don't understand. I'm really nasikia tu nimechoka, watu wangu nimechoka sana. Tell me something. Who should we blame on this? Because currently hata kuna time watu niliona watu wanagoma huko. Who should we blame? Because I go naenda pale napata sometimes wakikuchimbia kaburi, kumbe hapa pale wanachimba kulikuwa na mtu tayari. That's why niwaambie, that's why most of these kaburi zikichimbwa huwa wachimbi kama mko hapo. Somebody tells me mnani huwa anashaichimbiwa kaburi huko Lang'ata kama hako, and if indeed wanakuchimbia kama huyu huko, it means that place wanajua. Imagine wanachimba sanduku wanapata ingine iko pale, because wanaongoja hiyo ka 40, sijui inakuwa ni 40,000. Kwa hiyo space utakuwa umenunua hiyo 40,000, inabidi wanatoa hiyo kuwekea hiyo yako. I really really feel for these people. Alafu nilisikia wanasema there are people who have really grabbed that land. Hiyo land ilikuwa kubwa sana. There are people who have really grabbed that land. So mimi na feel if indeed these people doesn't have the title deed, I don't know exactly when walikuja wakajiconfine pale, because where there is something need to be done. There is something need to be done. Kama ni kutoa watu hapo watolewe, ndio watu wapate hii opportunity. And I want people, everybody, just respect these your loved ones. Eh? Wanapofariki, wanapokufa pale, mnapata kuwazika pale, always follow up. History ya sijui kuna permanent na kuna yenye si ya permanent. We have the tuseme kwamba we have the permanent and temporary. Why do we have to have this kind of temporary and permanent? I goes there, nasikiza watu wakiongea, I listen to exactly how they talk about it. Wanasema kwamba kuna temporary graves and they have permanent graves. When you look at exactly the permanent grave, then don't talk about the cementing part of it. They talk about exactly the space in your own buy. That you bought it at 40,000 ya kuzika mtu mmoja at some of 45,000, some of them 50,000. Now, going back to the other side, kuna ile temporary. The temporary one is a bit cheaper. Now, people tend to go for the cheaper because it's like wanataka tu kuonyeshana kwamba zile vitu ambao wamefanya ni kwamba wamepata kumzika. Let's learn to respect these people. At the end of it, when you weka kwa temporary, after siku zake zikifika, watakuja kufanya nini? Kufungua ile kitu, watoe hizo vitu, waweke mtu mwingine. Zile mifupa na nini na nini watoe, wachukue pale, waweke mtu mwingine. That's why to my Luo people are most of the people wenye wanaenda sijui nyumbani, or because most of the Luos wanapeleka miili nyumbani. And I think that is the best thing because hakuna mtu atai kuja kuchimba pale. You see? Hakuna mtu atai enda kuchimba pale. So I don't know exactly what to say, but Lang'ata Cemetery, I go there and I listen, because I think on my next video, if possibly, when we talk about the tales, I'll have to just go and visit that place, nione what do they normally do when it comes to hizi issue kama hizi. What do they normally do? Because I'm really nashangaa sana, najiuliza maswali mengi sana. We need to protect these, as much as they are called the living dead, eh? Tunafaa tu tuwape respect yao, tunafaa tu tuwasaidie, tuwafanyie vitu like makumbusho, tunaweka pale flowers. Wewe unaenda kuweka flowers hapo na hiyo kaburi ya mtu mwingine, huo pia ni kama alini temporarily, temporary. Yeye yeah, kuchukua permanent, pia alichukua temporary. Amekuwa akirusha maua pale, kumbe ile yake ilishatolewa hapo, mwenye yako hapo ni mtu next. It doesn't add up bana. Meanwhile guys, I goes by the name Edgar Odhiambo. It was just a caution. Labda tu wewe, do you feel that indeed au like pale ukienda pale cemetery ya Lang'ata, labda tu unapoenda kuzika mpendo wako, Have you ever gone back to exactly kuangalia tu labda ulipata kumzika wapi na labda kwenda kumpelekea maua pale? Have you ever guys gone there back kujaribu tu kwenda kutazama? That is the only question that I have. I goes by the name Edgar Odhiambo, a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Thank you for always tuning in. Hakikisha kwamba unapata kusubscribe to this an amazing YouTube channel because we're here to give you exactly what is happening within the country and sometimes give you the update of what is happening all over the world.